Naam, Januari 19, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza. Huu ni wimbo wa kila siku kwa ajili ya kukusababisha wewe uendelee kupata vitu vizuri zaidi. Subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview kwa mara ya kwanza kupitia Icon TV na tupo na katibu mkuu mpya kabisa wa chama cha wananchi CUF Ghalib Shamsi, na huyu ni katibu mkuu wa nne kupitia chama cha wananchi CUF ambaye anapewa dhamana hii. Katibu mkuu wa kwanza ambaye aliyepita kipindi hiko amekuja wa mwisho kabisa ambaye kabla yeye hajachukua nafasi hii ni Khalifa Suleiman ambaye ni marehemu. Kwa hiyo baada ya Khalifa ndo amekuja yeye. Sasa tuna vitu vingi ambavyo tunataka pia kuvizungumza na yeye. Uchaguzi mkuu umepita na kuna vitu vingi hapa kati vimeweza pia kutokea. Kwa hiyo tunataka tuko naye leo kwenye exclusive interview ya Icon TV. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hali yako?
Hali yangu bwana Dani Kaboma, nashukuru nzuri alhamdulillah.
Natamani pia kujua baada ya uchaguzi mkuu pia kufanyika na matokeo pia kutoka, chama cha ACT Wazalendo kule Zanzibar waliingia kwenye serikali ya umoja pia wa kitaifa, lakini baadaye tukuja kusikia kwamba CUF pia kupitia kwa naibu katibu mkuu wake visiwani Zanzibar walitoa pia baraka na kuwapongeza ACT Wazalendo kwa kile ambacho pia walikifanya. Kama katibu mkuu, ni kweli kwamba chama cha wananchi CUF mlitoa pia baraka hizo na kuwapongeza ACT Wazalendo kwa kile ambacho walichokifanya na mmekiona kwani ni kishu cha ushujaa, na endapo hata nyinyi mngefanikiwa pia kupata hizo 5% kwa hiki ambacho pia kilichotokea, mbali na kulaani uchaguzi huo, mlikuwa tayari kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar?
Sisi si kweli kama tuliwapongeza. Naibu katibu mkuu alichokisema sicho kilichoandikwa kwenye gazeti, na tuliwaambia gazeti wasahihishe, lakini bahati mbaya vyombo vyetu vya habari hivi vina sijui niseme vipi, vinashawishiwa au sijui vina tatizo gani. Unachozungumza nao sicho wanachokiandika, na hili ni tatizo. Vyombo vingi vya habari hapa kwetu vimekuwa haviandiki vizuri kafu au haviandiki kabisa. Hata katika kampeni, tukifanya kampeni, vyombo vingi vilikuwa havitoi habari za kafu, na vile vichache vinavyotoa vitatoa kwa uchache sana, na vingine vitatoa kwa kupotosha. Wataonesha kwa mfano kama katika mkutano wa hadhara ambao unahudhuriwa na watu pengine 40,000, 60,000, hawaoneshi wale watu, wanakuwa wanamuonesha mzungumzaji tu, au watapeleka kamera sehemu ambayo kuna watu watatu wanne 10 wanazungumza peke yao pembeni kule, ndio waoneshe wale. Sasa ndio mkutano, kiongozi anazungumza na watu wale, kumbe huko kuna watu 50,000 hawaoneshwi. Na juu ya kuandikwa vibaya na vyombo vingine vya habari kuandika habari ambazo si sahihi ambazo walizozungumza na viongozi. Gazeti la Mwananchi hili hapa la tarehe 15 Januari walizungumza habari ya vyama sita vya siasa, vyama sita vya lamba ruzuku ya shilingi 1.4 bilioni. Wakamhoji naibu katibu mkuu Mheshimiwa Magdalena Sakaya. Alichowaambia sicho alichokiandika. Aliwaambia hatujapata ruzuku na wala hatujapata utaratibu kutoka ofisi ya msajili ruzuku inagaiwa vipi. Tumeona kwenye mitandao wao wameandika amekiri kupokea ruzuku. Na hii nilimwambia naibu katibu mkuu akiwepo hapo Mheshimiwa Magdalena Sakaya ampigie simu huyu mwandishi. Mwandishi huyu anaitwa Msuya, alimpigia simu hapa akamwambia ulichokiandika kwenye gazeti sicho tulichozungumza. Na mwisho akamwandika kama Mheshimiwa Magdalena Sakaya ni katibu mkuu. Hii kuonesha wazi kama yeye kama ni mwandishi wa gazeti huyu hajui kama Sakaya si katibu mkuu. Anamwandika kama katibu mkuu kasema. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kama wanafanya makusudi kupotosha. Ni jambo baya, hatulipendi. Tunapenda kufanya kazi kama chama cha siasa, tufanye kazi na vyombo vya habari, lakini uadilifu ndio kitu muhimu. Uadilifu ndio kitu muhimu katika jambo lolote.
Kama chombo cha habari hakifanyi uadilifu, basi sifa yake ya kuwa chombo bora itaondoka tu.
Niambie sasa kuhusiana na kile ambacho kimetokea pia visiwani Zanzibar kwa ujumla. Nyinyi ni waasisi wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, lakini mwaka huu serikali hiyo imeenda kwa upande wa ACT Wazalendo kupitia yule ambaye alikuwa katibu mkuu wenu Maalim Seif Sharif Hamad. Nataka nifahamu pia kwa aina ya uchaguzi ambao pia umetokea na nyinyi mmelaani pia, mnazungumziaje chama cha ACT Wazalendo kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar?
Mimi nizungumze kwa kifupi juu ya jambo hili. Chama cha CUF ndio muasisi kweli wa serikali ya umoja wa kitaifa, kutokana na madhira yaliyotokezea tangu chama hichi kimeanzishwa na chaguzi zote tangu 95, 2000, 2005, 2010 mpaka 2015. 2005, 95, uchaguzi wa 95 CUF ilishinda, lakini haikupewa ushindi wake, iliporwa wa urais wa Zanzibar. Na 2000 na mwaka 2000 vile vile iliporwa na uchaguzi ulifutwa katika majimbo mengi ukarudiwa, na ilisababisha ghasia nyingi mpaka mauaji ya watu zaidi ya 60 waliuliwa kule Unguja na Pemba, hasa Pemba. 2005 yakatokea yale yale, lakini alipoingia Rais Kikwete 2005, jambo ambalo nataka nimpongeze Rais Kikwete ni hili alilolisema kama katika ufunguzi wa bunge, kama wakati anakuwa rais katika ufunguzi wa bunge lile 2010 na bunge lile 2005, alisema kwamba anakerwa sana na hali ya mpasuko wa kijamii Zanzibar kwa sababu ya siasa. Kwa hiyo akaahidi kulivalia njuga tatizo lile. Mwenyezi Mungu akampa nguvu. Mwaka 2010, 2009 ikafanywa kura ya maoni Zanzibar juu ya kubadilisha katiba ambayo serikali itakayoundwa sasa iwe serikali inayoshirikisha vyama vitakavyoshinda uchaguzi ule. Na probably ilikuwa ni vyama viwili, CCM na CUF. Kwa hiyo serikali ishirikishe vyama vyote vitakavyoshiriki, serikali moja ya kitaifa. Kwa hiyo kura ile, jambo lile lilipigiwa kura ya maoni asilimia 66.6 walisema kura ya ndio kutaka kuunga mkono serikali moja ya kitaifa. Kwa katiba ya Zanzibar ikabadilishwa. Serikali ya 2010 baada ya uchaguzi, CUF tulipata wawakilishi 24 na CCM wawakilishi 26 kati ya wawakilishi 50 wa majimbo. Kwa watu kwa sisi takriban tuna asilimia 48, CCM 52 katika uwakilishi wa baraza la wawakilishi. Tukaunda serikali moja ya kitaifa. Maalim Seif akawa makamu wa kwanza wa rais. Katika miaka mitano ya kushiriki katika serikali moja ya kitaifa, uchaguzi wa 2015 CUF iliongezeka nguvu yake na ilipata wawakilishi 27 kati ya wawakilishi 54. Majimbo yaligaiwa vizuri, yalibadilishwa mipaka yakaongezwa badala ya 50 yakawa 54. Kwa hiyo CUF tulishinda majimbo ya wawakilishi Zanzibar 27 katika majimbo 54 katika uchaguzi wa 2015, ambao ni asilimia 50 ya majimbo yote. Kwa hiyo serikali ambayo ingeundwa mwaka 2015 ya Umoja wa Kitaifa ingekuwa ni serikali madhubuti zaidi kuliko ya 2010 ambayo ilikuwa ina uwakilishi sasa katika baraza la wawakilishi. Kwa hiyo lazima maamuzi yote ingekuwa ni maamuzi ambayo yanalenga kwa maslahi ya wananchi. Kusingekuwa na maamuzi ya kumburuza mtu. Lakini kiongozi huyu ambaye leo kaenda kuingia katika serikali ya Umoja wa Kitaifa akiwa na asilimia wawakilishi watatu, ana asilimia 6 katika baraza la wawakilishi, anaingia katika serikali kaenda kacha asilimia 50. Mimi kwa kweli nashindwa kuelewa. Na ilikuwa kichwa changu kikipata tabu sana nikisema kama huyu mzee ana element molecule za usaliti, lakini kazithibitisha kwamba hata Dr. Mabodi, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, kasema hadharani kama yule bwana kenda kuunga mkono sera za CCM kule. Serikali ya Umoja wa Kitaifa inaonekana pale ni serikali ambayo inaonekana kwa jina tu, lakini haiwezi kufanya chochote kwa maslahi ya wananchi kama ni serikali ya kitaifa. Asilimia 6 katika baraza la wawakilishi utafanya nini? Unaacha asilimia 50 unakwenda kushiriki katika asilimia 6. Ni kuthibitisha maneno ya Dr. Mabodi kama kenda kutekeleza sera za CCM, ndio tunachokiona na sisi ni hicho hicho.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, Zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi